ALIKIBA weekend hii alionekana kule Mombasa nchini Kenya kwa sababu kuna video ambazo alikuwa akizishare kupitia Snapchat yake akiwa na watoto wake Kian pamoja na Kamran. Inavyoonekana ni moja kwa moja alikwenda kwao Nabii Amina kwenda kuwaona familia yake. Sasa tayari zile siku 15 ambazo alipewa na mahakama ya kadhi zimetamatika weekend hii. Kama unakumbuka ni zile siku 15 ambazo zilitolewa na mahakama ya kadhi kule Mombasa baada ya Amina kwenda kushtaki katika mahakama ya kadhi akihitaji talaka yake. Sasa kuna mengi sana ambayo yameendelea katika mitandao, lakini dada wa taifa Mange Kimambi amekuja kutupatia habari ambayo baadhi ya watu wamebaki midomo wazi na kujiuliza ni kweli ALIKIBA ni haya anayoyafanya ni yeye au kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Kwa mujibu wa Mange Kimambi, anadai kwa yeye kama binti akienda kumuuliza sasa hivi aolewe na nani, atamwambia aolewe na Diamond kuliko ALIKIBA, kwa sababu anasema familia ya ALIKIBA wanakuwa ni watu ambao wanamdidimiza mwanamke, ni bora hata familia ya Diamond Platnumz. Tumekuwa tukimuona Mama Dangote kwenye mitandao nini na nini, anakuwa anajibizana saa nyingine kurushiana madongo na wakwe zake, lakini anakuambia Diamond linapokuja suala la mtu ni mkewe au mtu ambaye yupo naye ndani, huwa kuna heshima anaiweka na hata familia huwa wanamheshimu yule mtu. Lakini Mange anadai kuwa ALIKIBA ni tofauti. Kwa mujibu wa Mange, anasema kwamba Amina ameteseka mno kwa ALIKIBA. Anasema kuna sehemu nimeona watu kama wanamlaumu hivi Amina. I say acheni kabisa, huyu mwanamke kapitia mateso makubwa kwa ALIKIBA, kapitia a lot of emotional abuse kutoka kwa ALIKIBA na familia nzima. Mnaambiwa situation ya ALIKIBA na familia yake inapokuja kwa mwanamke ni mara 100 ya situation ya Diamond na familia yake. Unaambiwa familia ya Kiba ni bora ya Diamond, ni vile tu hawa wako down low, hawafanyi mambo kwenye social media, ila ni bora ukaolewe kwa kina Diamond kuliko kwa ALIKIBA. Mamake ALIKIBA mnaambiwa ni mbaya kwa wakwe zake kuliko hata Bisandra. Inasemekana Amina ndoa ilimshinda sababu ya familia ya ALIKIBA, na Ali hana sei yoyote kwa familia. Inasemekana Amina yuko pale ndani, ila shopping ya ndani anaenda kufanya mama mkwe na dada mtu ndio wanaeleta vitu ndani, halafu wote wanataka kuishi na Ali. Then mama mkwe anakuwa close na maeksi, sometimes anawaalika mpaka mule ndani, then sometimes wanamnunia, hawaongeleshani, yaani vitimbwi juu ya vitimbi. Unaambiwa wanamcontrol everything Kiba, sababu kila mtu anategemea kula yake hapo kwa Ali. Ila kipi kibaya ni Ali mwenyewe. Mnajua zile dharau Ali huwa anamfanyia mpaka mkewe wa ndoa, yaani anamtreat mkewe kama fans vile, then yeye star haki vile. Yaani anaweza wakigombana mke asahau Ali ndo atajirudi, lazima yeye ndo akaombe msamaha, la sivyo Ali atamuignore. By the way, yule Amina kilichompeleka Mombasa sio kazi wala, ila ni kushindwa kuishi na Ali na familia yake, maana kazi hata Dar es Salaam zipo. Mimi sasa hivi msichana akiniuliza namwambia bora aolewe na Diamond, sio Ali. Ali hawezi na hatoweza kuishi na mwanamke yeyote yule, sababu anadharau sana sana, na familia yake ni Waswahili kushinda familia ya Diamond. Kwenye personal life Ali ni mbaya zaidi ya Diamond. Kinachomsaidia ni vile tu yuko very down low, yaani msiri. Ila baada ya yote aliyoyasema, nadhani Ali anampenda sana Amina na hayuko tayari ndoa yake ife, ila pia hajui how to be a husband. Then I think Ali anataka kujiconvince kuwa anataka mwanamke wa kuvaa ushungi and all, ila pia bado anataka totos za kuvaa vimini, maana ukiangalia wanawake wote anaochiti nao ni 100% hawapo kama Amina. So I think Amina naye abadilike kidogo, ndio apige shungi, ila kuna maslay queen wanaopiga shungi tena humu humu Instagram. Labda aanze kupendeza kidogo, asijiweke kizee mno na asizidi kunenepa, ajitahidi kumaintain kidogo. Wanaume pia unene sometimes unawa put off, maana Ali hata ukiangalia vimichepuko vyake ni vidogo vidogo.
Sijui, ila mimi naona bado kuna chance kwenye hii ndoa ya hawa wawili, ili mradi wote wawili wabadilike kidogo, na bibie Amina arudi Bongo afanye kazi hapa hapa. Na mwisho kabisa Ali aelewe kuwa mke na watoto wake wawe mbele before familia yake hiyo ya mama yake na ndugu zake. Akiendelea kuendekeza familia ataishia kuoa na kudivorce kila siku. Ukitaka kujua kweli familia Ali imeplay a hug party kwenye divorce Ali, angalia yule wifi wala yule Abduli hawajawahi kumuish Amina birthday hata bahati mbaya. Ila mnakumbuka enzi za Jojo walivyokuwa bize wanamposti Jojo au hata yule baby mama wa Ali, mama yake Unju, walikuwaga wanamposti, ila huyu Amina kama hawamuoni. Yaani hata kama Ali bado anamtaka mkewe, ila ile familia yake ni kikwazo. Anachoamini ndoa ya Ali inaweza ikarejea, ila hawa wote wawili Ali pamoja na mke wake waamue kukaa kuyamaliza. Lakini pia anachoshauri Ali atangulize mkewe na watoto wake mbele kabla ya kutanguliza dada yake Zabibu, sijui wadogo zake pamoja na mama yake. Na anasema anachoamini yeye, yani familia Ali imeplay part kubwa kuweza kuvunjika kwa ndoa ya Ali. Yani mpaka Amina anaenda kudai talaka, familia imechangia sehemu kubwa sana. Na ndio maneno ambayo alikuwa akisemekana katika mitandao. Sijajua lina ukweli kiasi gani, lakini pia Mange akashauri akasema, unajua ukiangalia eti wanawake wanaochepuka na Ali kwa mujibu wake anavyosema ni vyanamke fulani vi slay queen. Kwa hiyo Amina apunguze yale mambo ya kujiweka kizee kizee na asinenepe sana, a maintain mwili, afanye mazoezi, akawe na mwili kidogo wa kidadadada. Sawa, ana mwili mkubwa lakini a maintain kidogo, arudi kwenye ule udadadada, kwa sababu mwanaume wake always amekuwa akimchiti na vibinti vi slay queen. Akasema kama ni kuvaa shungi, kuna maslay queen huku wana slay na shungi zao na unakuta wanapendeza kabisa. Kwa hiyo inabidi Amina aliangalie hilo pia. Akasema pia ukitaka kuamini angalia kina Zabibu, kina Abduli. Yani hawajawahi kumposti Amina birthday, lakini kipindi yuko na Jojo, kipindi yuko na Mama Unju ile Devota Too Much, walikuwa busy wanawaposti wanafanya nini, lakini huyu ni kama vile hawamuoni. Kwa hiyo anachoamini yeye, familia Ali ndo imeplay part kubwa mpaka kufikia Amina kwenda kudai talaka. Mange anasema mpaka kwenda kuemea, inasemekana kwamba Zabibu na mama yake ndio watu ambao wanaenda kufanya maemezi ya ndani. Yani kama mke unajua kuna raha yake, mume wako amekuachia pesa, umeenda umeemea, kuna vile viganji vya hapa na pale unakuwa unatunza, utamsaidia mama, utafanyia mambo yako mengine, umeona hata kabarafu njiani utanunua, lakini anakuwa anasubiri kuletewa na mama mkwe pamoja na wifi. Kwa hiyo kile kitendo kama mke unakuta kinakuwa hakimpendezei. Ndicho ambacho Mange Kimambi amekiandika. Big shout out kwake. Najua nitakuwa kwa namna moja ama nyingine nimekukwaza kutokana na sauti yangu imekuwa haisikiki vizuri, lakini utaniwia radhi. Nimekuwa nikisumbuliwa kidogo na vimafua vya hapa na pale, lakini sitaki upitwe na habari, lazima nije hapa kukuhabarisha kinachoendelea. Kwa hiyo kwenye upande wa sauti mtaniwia radhi. Mimi naitwa Fatma, bye bye.
Kamran. Hi. Come to Baba.
Kian. Hey, Kian. Come and change. No, picture what?
You take a picture, okay, make a pose. Okay, make a pose, pose guys. Hiyo ndo pose hiyo.